Watu wengi walikuwa wanasubiri na kutamani kuweza kufahamu ni je, wakina Nyundo nini ambacho kitawakuta siku hii ya leo, ambapo leo Septemba 30 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya hukumu kwa kile ambacho walikuwa wamekimfanyia binti wa kule Yombo, ambaye huyu ni moja kati ya mabinti ambao walikuwa wamebakwa na kulawitiwa na hawa vijana watano, licha kwamba serikali pia ilikuwa inaendelea kupigilia msumari wa moto mpaka kuhakikisha kuona wanaweza kufungwa maisha jela ama haki ya yule binti iweze kupatikana. Sasa hii imeweza kuwachukua sura mpya idadi ya walio wengi wakionyesha kwamba kuridhishwa na hiki ambacho mahakama imeweza kukifanya kupitia kwa hawa ndugu zetu wakina Nyundo ambao ni wengine ni jeshi la JWTZ, lakini pia ni wengine ni askari magereza. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo yametokea siku ya leo. Sasa nikufahamishe kuhusiana na taarifa hii namna ambavyo huko kwenye mitandao ya kijamii imeonekana ni moja kati ya stori kubwa sana na kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake. Sasa mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki Dodoma imewahukumu kifungo cha maisha jela na faini shilingi milioni 1 kwa washtakiwa wanne wa shauri la ubakaji na ulawiti wa binti wa Yombo ambaye ni askari wa jeshi la wananchi JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, Amin Lema maarufu kama Kindamba, Nixon Jacob maarufu kama Machuche na askari wa jeshi la magereza C 1693 Praygod Mushi. Akizungumza nje ya mahakama ya hakimu mahakama hiyo, mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya taifa ya mashtaka Leonard Mkude amesema kuwa washtakiwa hao wamekutwa na hatia na kuhukumiwa kifungo cha maisha jela na faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja, ambapo fedha hizo zitaelekezwa kwa mhanga wa tukio hilo la ubakaji binti wa Yombo Dovya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimetokea siku ya leo mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kila mtu anayetamani kuweza kuona ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na kile ambacho kimetokea siku ya leo na wao wameweza kutoa maoni yao. Mtu anasema Nyundo anaweza sana kuficha sura lakini hawezi kuficha kimo, yaani lazima umjue tu. Mwingine anasema hamna kifungo cha maisha hapo. Mwingine anasema wazazi wa kusomesha hadi unapata kazi kwa shida, unaingia tamaa na za ajabu kufanya mkumbo. Ona leo haya ndio malipo yake. Mwingine anasema mbali na hayo maumivu makali sana kwa wazazi wao ni muhimu pia, kila itwayo leo kuomba sana shetani akupitie mbali. Mwingine anasema binti Fatma yupo wapi? Lakini mtu mwingine anasema hapo sasa kidogo haya tunaomba na aliyewatuma naye anyongwe kesho mchana pale uwanja wa Taifa. Mwingine anasema wakafie huko nyao wakubwa sana hao. Mwingine anasema nawaonea huruma mama zao. Mwingine anasema eti ngoja itoke nitaanza na wewe. Sasa utoke uende wapi? Mwingine anasema kwamba ole wenu tuje jela tusiwakute mtatutambua, maana mnaweza kuwa mnatuzuga. Ni misi wa amini kabisa, na yule afande pia tunataka mwafaka wake upatikane. Mwingine anasema na aliyewatuma mbona hamtupi mrejesho? Lakini mwingine anasema si hisia ya siku moja mbaya sana. Mwingine anasema ni imepoteza mashabiki wake. Mwingine anasema Fatuma mbona hatumuoni humo. Mwingine anasema kuna funzo hapa, imagine wao waliotumwa tu na wanaishia jela kisa kujifanya wanamkomesha binti. Mwingine anasema wana haja gani ya kuficha uso, hatujui kuwaona tena. Mwingine anasema tunamtaka huyu afande naye yuko wapi? Mna leo kawatumisha hivyo, kesho si atatumisha kama rais auawe huyo mpuzi. Mwingine anasema vipi afande, sasa hapo amebaki afande Nyundo na wenzie tayari. Mwingine anasema kwamba Nyundo kumbe ni askari, yani jamaa amewezaje kufanya ujinga mtu ambaye ulishaajiriwa, sasa ona unaenda kufungwa maisha kwa mambo ya upuuzi. Ajira ni ngumu, mnazipata kwa tabu, mjitahidi sana kuwa na maamuzi magumu hata kama umetumwa na nani. Hili liwe funzo kwa vijana wote. Mwingine anasema kwamba bado nawaza wale mawakili waliokuwa wanawatetea. Mwingine anasema mbona kama Nyundo nimemuona mitaa ya Buguruni jioni hii. Mwingine anasema mfano wasipolipa hiyo milioni 1 kila mmoja, sheria inasemaje? Mwingine anasema hawana hata wasiwasi, wanajua Disemba 9 wanatoka tu. Mwingine anasema kwamba aliyewatuma na yeye kapewa adhabu gani? Mwingine anasema halafu na yule mama inakuwaje? Mwingine anasema wanatoaje faini na Waliofungwa maisha, sijaelewa hapo. Mwingine sema bado kaka yao PDD. Mwingine anasema kwamba sasa zile ahadi zao za tukitoka mtaona moto inakuwaje? Mwingine anasema PDD amepewa taarifa au la? Mwingine anasema baada ya muda wanatoka kwa msaada hapo twazugwa tu. Mwingine anasema chuma ya magereza leo wamesepa nayo. Mwingine anasema tumefikia mwafaka, tuone ni kwa namna gani basi hawa wajomba zetu wanaweza kuachiwa. Mwingine anasema waachieni huru tuzungumze nao ana kwa ana. Mwingine anasema kwamba sasa faini ya nini wakati wanafia jela. Mwingine anasema bado yule aliyewatuma hapo mahakamani vipi? Mwingine anasema safi sana, bado PDD naye aweze kujumuishwa huko ndani kionekane cha mtema kuni. Mwingine anasema mimi nilikaa mwezi mmoja na wiki mbili, leo maisha da. Mwingine anasema yule mama je, imekuwaje? Mwingine anasema tunajua sikia watu wanaotekwa na kuuliwa. Mwingine anasema afande naye. Mtu mwingine anasema kwamba kumbe kesi kusikilizwa kwa muda mfupi inawezekana sana. Haya, tusubiri hukumu ya afande Fatuma. Mwingine anasema Mwenyezi Mungu akubali anayesoma hii comment. Mwingine anasema kwamba hatujamaliza, yupo wapi afande? Mwingine anasema yaani huyo Nyundo kaharibu kazi yake, maajabu kwelikweli. Mwingine anasema jinsi siku moja inavyoweza kuharibu maisha yako yote, ogopa siku moja. Mwingine anasema kwamba na aliyewatuma kachukuliwa hatua gani? Mtu mwingine anasema nimelia kwa furaha jamani, nimependa hiyo hukumu. Mwingine anasema mimi zamu yangu ikifika nitawaonyesha huko jela. Mwingine anasema kwamba watarudi wakiwa wazee sasa, ngoja nao wakaombe maji huko. Mwingine anasema yule mpiga picha hawatamuona tena. Mwingine anasema mbona wanadundika, ni kama wana uhakika kutoka hivi. Mwingine anasema nimefurahi ila nimesikitishwa kifungo cha maisha, alafu mtu anatabasamu anajua kuwa atakaa jela miaka michache huku rufaa ikifuatiliwa. Ipo siku utakuja siku rufaa yao imeshinda, ila muda utahitajika tutunze. Comment yangu mtakuja kuikumbuka. Mwingine anasema mimi zamu yangu ikifika nataka jokes ziwe nyingi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mtu mwingine anasema kwamba ninavyokuambia hapa tunapigwa tu. Mwingine anasema tunataka kuwaona wakifikishwa hadi magerezani kabisa, tuhakikishe. Mwingine anasema tukiwaona mitaani halali yenu Watanzania tuzingatie hili, hawa wameshakuwa wanatuchezea mchezo. Mwingine anasema alikuwa watambe. Mwingine anasema wameficha uso wakati washatuonyesha vya ndani. Mwingine anasema magereza tununue mabasi mapya. Mwingine anasema isije kuwa kama ya Sabaya, miaka 90 na yuko lodi sasa hivi. Mwingine anasema ibilisi ni shetani mbaya, hapo kashawaachia masla, yupo pembeni anawacheka. Mtu mwingine anasema waende jela, maisha kweli sio yanaenda majina, hafu wao tuwakute uraiani, tunamalizana nao. Aliyewatuma anatakiwa kuhukumiwa mara mbili. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa comment zao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kina Nyundo sasa wamehukumiwa kifungo cha maisha jela. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.